Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika kuendeleza darasa letu la namna ya kuanza dua na kumaliza dua. Tupo katika ukingoni kabisa. Ewe Muislamu, zinduka, fanya dua mwenyewe, kwa sababu usilalamike na nafanyiwa vitu fulani, nafanyiwa hasadi, nafanyiwa nini. Anza kufuatilia mwendelezo tulipoishia, na pia vile vile fuatilia Allah tabaraka wa taala, utaona majibu yake kupitia hizi dua toka tulipoanzia na mpaka tunapoishia. Fuatilia. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa rehma. Jambo lako lolote utakalokusudia insha Allah utalipata. Na kuna wale ambao kwamba video zilizopita niliwahi kusema kuwa mtu ambaye kwamba anakuwa kweli ana biashara nzuri, ana kipato kingi tu, lakini pesa haikai kwenye akiba zake. Yaani pesa akiipata tu, mara limetokea jambo hili, mara limetokea jambo hili, mara limetokea jambo hili. Muombe Allah tabaraka wa taala, ataitunza ile hela ambayo kwamba umeipata. Usidharau, usidharau, usidharau. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema la tahqiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhi talqin. Usidharau, usidharau. Annuni taukidi, hii nuni hapa yani ni ya msisitizo. Usidharau, usidharau walau kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha, unapata thawabu. Kwa hiyo usidharau jambo unalolidharau, hilo hilo ndo linakunyanyua. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usilalamike kuwa nafanyiwa hasadi na nini na nini. Kaa chini, muombe Allah tabaraka wa taala asubuhi na jioni. Allah tabaraka wa taala atakufanikishia jambo lako. Tupo katika kuendeleza dua yetu na tunakaribia ukingoni. Usiache kusubscribe, usiache kusubscribe, usiache kulike. Maana subscribe yako ndio inakupelekea wewe mtazamaji upate video mbalimbali, kwa sababu mafundisho sio haya, ndo tumeanza kufundishana vitu vyote tutasoma insha Allah. Dua ya kuingia msikitini, dua za kuingia wapi, insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki, vyote tutasoma. Leo tupo katika dua ya kumalizia. Ukidownload kwenye simu yako ukiandika Hizbu.